Gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Wakati tunazungumzia swala la kwamba ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuna mpasuko, lakini pia kuna vita vya nani atagombea urais kwa tiketi ya chama cha Chadema kati ya mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na makamu mwenyekiti Tundu Lissu, huku watu wakidai ya kwamba kuna mpasuko mkubwa, yani Mbowe anakitaka kiti, lakini pia Tundu Lissu pia naye anakitaka kiti, na Tundu Lissu amekuwa akitumia majukwaa ya mikutano ya hadhara kupitia maandamano ya amani ambayo yanaendelea nchi nzima kutoa sababu ambazo zinakichafua chama. Kwa mfano Tundu Lissu aliibua hoja ya kwamba kwenye chaguzi ambazo zinaendelea katika chama kuna fedha chafu ambazo hazijulikani fedha hizo zimetoka wapi, lakini kipindi hiki zimekuwa ni fedha nyingi mno ndani ya chama cha Chadema, fedha ambazo kipindi cha nyuma wakisema kwamba waandae labda mkutano fulani pesa hizo hazionekani, lakini safari hii pesa hizo zimeonekana kuwa ni nyingi, na akidai ya kwamba kuna rushwa kubwa mno katika chama cha Chadema. Halima Mdee ni miongoni kati ya watu ambao walimjibu Tundu Lissu, na nikasema kwamba tutaangalia kiundani na watu wengi wana maoni gani kufuatia hiki ambacho alikiposti Halima Mdee, na nimesema pia tutaangalia ambacho amekiandika Mdude akimjibu Halima Mdee. Ukipita kwenye ukurasa wa X, zamani Twitter, wa Halima James Mdee ameposti hapa, ilikuwa ni katuni ambayo imeandaliwa na The Citizen TZ. Na katika katuni hii ambayo imeandikwa na imechorwa na mchoraji King Kinya, kimeandikwa hapa kimewekwa hapa kiti, lakini picha ya Tundu Lissu akiwa kama anavutwa shati asifike kwenye kiti hicho cha kugombea nafasi ya kiti hiki ambacho kila mmoja amekuwa akizungumzia kinachoendelea katika chama cha Chadema. Na Halima James Mdee ameandika hapa, wakuambiao ukweli wanakupenda, kaweka hapa emoji ya kucheka, alafu kaandika dada ako katika chama chetu pendwa, kwamba ni dada yake katika chama chao pendwa. Na baada ya kuposti hii picha ni wazi ya kwamba Halima Mdee alikuwa anatuma ujumbe huu kwa Tundu Lissu kwamba wakuambiao ukweli wanakupenda. Na taarifa nyingine ambazo sasa hivi zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Tundu Lissu ameitwa kamati kuu ya chama cha Chadema kuhojiwa kutokana na kauli, lakini pia mambo ambayo amekuwa akiibua kwenye majukwaa katika mikutano ya hadhara ambayo Chadema wanaifanya tangu walipoanza maandamano ya amani na kuzunguka mikoa mbalimbali nchini. Sasa bwana Halima Mdee baada ya kuposti picha hii na kuandika hivyo kwamba wakuambiao ukweli wanakupenda, kwanza ni kwamba Tundu Lissu alimjibu Halima Mdee kwamba alishangazwa kwamba hata huyu ambaye ni mbunge ambaye hana chama wa viti maalum ambaye aliapishwa na kina Ndugai na Magufuli, lakini anapata nguvu ya kumsema yeye Tundu Lissu kama nani. Sasa kwenye maoni nimeona huyu wa kwanza yeye amesema hapa kwamba Halima Mdee, tuko pamoja sana kamanda Halima, tuendelee kumpasua huyu makamu uchwala. Yeye ndio makamu mwenyekiti alafu hana maadili, tuendelee kumpasua mpaka akome. Sisi tuko nyuma yenu, wewe na kamanda Esther. Nadhani pia Esther naye pia aliandika ya kwake. Leo tutayapitia yote tuone, na wale ambao wanasema tupo kwa ajili ya kukichafua chama watuambie tunakichafua wapi, wakati ni mambo ambayo yanaendelea katika chama cha Chadema. Lakini Mdude akamjibu hapa kwenye comment, lakini baadaye akaenda kuandika kwenye peji yake. Kwa hapa Mdude aliandika kwamba wewe umpende Lissu uache kumpenda Bulaya, huo upendo umeanza lini? Zen akacheka. Na hii amemjibu kutokana na hiki ambacho alikiandika hapa Halima Mdee kwamba wakuambiao ukweli wanakupenda, lakini Mdude anasema kwamba wewe umpende Lissu uache kumpenda Bulaya, huo upendo umeanza lini? Inafikirisha kwa nini ameandika hivi hapa Mdude. Kuna stori zile za kuhusu Halima Mdee, lakini tusiende ndani sana, lakini ukisoma utaelewa kwamba kwa nini umpende Lissu uache kumpenda Bulaya. Huo upendo ameuanza lini wa kumpenda Lissu na kuacha kumpenda Bulaya?
Lakini pia huyu mwingine anasema Halima Mdee, mbunge usiye halali, unapata wapi uhalali wa kukosoa wapigania uhuru? Kwanza bungeni unamwakilisha nani we Bulushi? Lakini pia mwingine hapa akasema Halima Mdee, umetuzalilisha sana wanawake, umekubali kutumika na Mbowe ili kumshambulia Lissu. Wewe kweli wa kutetea rushwa za Abdul pamoja na mama yake kwenye chama. Lakini pia mwingine anasema wewe mwenye namba ya huyu mheshimiwa nijaribu bahati yangu, nimeambiwa yupo single. Mwenye namba ya Halima Mdee atoe namba, jamaa jaribu bahati yake, ameambiwa ya kwamba mheshimiwa yupo single. Lakini mwingine pia hapa kwenye uwanja wa kutoa maoni, yeye amesema ya kwamba nasikia Halima Mdee uchaguzi ujao Chadema inampiga chini, mwanasiasa huyu unafikiri atajiunga chama gani kingine? Lakini pia mwingine hapa anasema kwamba kwani wewe chama chako ni kipi? Ndo mlinunuliwa ili mkiharibu chama. Lakini pia mwingine anasema kwani wewe ni mwanachama wa chama gani dada? Maana nakumbuka chama kilisha kukataa. Mngemshauri Ndugai aanzishe chama na ninyi 19 mjiunge huko. Lakini pia mwingine anasema hapa Halima Mdee, hiki chama utawezana nacho? Wewe ulipigwa virungu tu, saa hii unakula urojo wa Kizimkazi kwa niaba ya mwenda zake. Huyu mwamba na risasi zote bado yupo imara na anaendelea kupiga spana. Wewe pumzika tu mama, ulipoamua kukisaliti chama na kujiunga na watesi, habari yako iliishia hapo. Mwingine anasema Halima Mdee, afadhali umekuja sasa live, tunajua ni wapi tutaanzia kukupiga. Mimi nina swali moja, uko mbungeni kwa sheria ipi ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Lakini pia mwingine anasema kama hamjaweza kuwavuruga wenzenu kwa usaliti tena wa watu 19, hamtaweza kwa maneno tu tena ya sentensi mbili. Halima Mdee, muungwana akivuliwa nguo huchutama. Mlisha toka Chadema kwa njia ambayo haikuwafurahisha wenzenu na ingeweza kuwavuruga kabisa, lakini haikutoa. Basi tulieni, waacheni. Lakini pia mwingine anasema ishike hii kwa sasa, Chadema ikitaka kupoteana kwa kuipoteza ni mtu mmoja tu, Lissu peke yake. Kama huamini wamtoe uone kama chama hakijabaki kama Chauma. Lakini pia mwingine hapa anasema kwamba naona mnamshambulia kwa zamu baba mama, ni hivi, wewe ni kamtu kadogo sana mbele ya Mheshimiwa Tundu Lissu na kushauri jitafakari, wewe ni msaliti, kumbe ulikuwa kirusi ndani ya chama. Tunajua kuhusu wewe na Yuda Ayatola. Anasema jaribu kujiheshimu, unalipwa ubunge wa haramu alafu unaongea. Lakini pia mwingine anasema ingekuwa unampenda usingekubali kurubuniwa na mtesi wake. Wewe ukale raha ingali yeye yuko ICU na anayekupa raha ni mtesi wake, rubbish. Lakini pia mwingine anasema hapa sasa maneno ya Tundu Lissu, kuna hela za nje yanaweza kuwa ni hela zenu uviko 19 mnaziingiza kwenye uchaguzi wa ndani wa Chadema ili kuleta mkanganyiko, na ndio mbinu za CCM kuwatumia nyie na kuwakumbatia bungeni mpaka siku hii ya leo. Kila mmoja amekuwa na maoni yake, lakini hii inaleta picha, lakini pia na wajibu wale ambao walikuwa wanasema kwamba habari zetu sisi tunaongopa. Hapana, ni vitu ambavyo vipo, lakini kama unakuwa hauzunguki kwenye mitandao ya kijamii huwezi ukakutana na hivi vitu. Lakini ndio maana tupo hapa kukusanya na kuwajuza muweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini kingine ambacho wengi wanashindwa kuelewa ni kwamba wanasiasa sasa hivi wanatumia majukwaa ya mitandao ya kijamii pia kuwasiliana, kujibizana pamoja na kufikisha ujumbe kwa jamii. Hivyo hatuwezi tukaacha kupitia katika mitandao yao ya kijamii na kujua wanafikiria nini, wanawaza nini na nini ambacho kinaendelea. Hiki ndicho kilichomkuta Halima James Mdee baada ya kumvaa Tundu Lissu na kuandika kwamba acha aambiwe ukweli na wanaompenda. Tumeona hapa kila mmoja akiwa na maoni yake, wengine wakidai ya kwamba huu ndo muda ambao wameanza kutumika kukiharibu chama cha Chadema kuelekea uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu. Mengi zaidi mimi nitaendelea kujuza hapa, lakini nataka tumpitie Mdude tuone yeye aliandika nini kwa upande wake akimjibu Halima Mdee. Tochee maoni yako. Hii ni Uhuru Media Online.